Gawana vipindi vya kucheza. Kipindi cha kwanza nadhani Simba alikuwa na wakati mzuri sana, wakati Pamba wakijilinda zaidi. Nilizungumza asubuhi kwamba sitarajii Baba Isaya kupishana na Simba. Atachagua moments za kuwashambulia Simba, lakini muda mwingi atakuwa compact kwa maana ya kukaa nyuma, kuhakikisha kwamba anafyonza mianya yote ya Simba kuweza kupenetrate, na ndio kitu ambacho alikifanya. Ukiwatazama watu kama kina Omari, ukiwatazama watu kama kina Orchum,
Yeah.
ukiangalia wachezaji kama kina Mwaita Ngereza walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. Ni katika shape ya watano wanne mmoja. Mbele alikuwa anabaki kijana ambaye amekuwa anafanya vizuri miaka mitatu minne iliyopita kwa maana George Mpole, lakini watu kama kina Saleh walikuwa wanakaa katika mstari wa pili kuhakikisha kwamba wanakuwa compact na kutomruhusu Simba kupata mianya ya kupenetrate. Na kusema ukweli, katika kipindi cha kwanza Simba walistruggle ku create ile clear cut chance.
Ndio.
Yani mpaka ilivyofika dakika ya 20 19 ndo unaona Simba wanapata mkwaju wa penalty, na ni kwa sababu namba 10 wawili wa Simba waliamua kuconnect kwenye channel ya kushoto kwa maana ya Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Ateba as a number 9 anajua movements za kufanya kwenye box. Alichokifanya ni kwenda kwenye 6 yard box akitarajia pass au cross kutoka kwenye channel ya kushoto iweze kufika, na Awesu alichokifanya ni kupiga pass ambayo imempata.
Ndio.
Alichokifanya ni kumtazama center back ambaye alikuwa nyuma yake, kwa maana ya nahodha. Akamtazama huyu center back, center back atajua mimi na hold mpira, lakini alichokifanya Ateba wakati mpira unakuja tayari alishafanya tunasema alishaamua jinsi ya kureceive mpira.
Ndio. Ndio.
Anachokifanya ni kureceive first touch na mguu wake wa kushoto pale pale akatani. Kwa hiyo beki akawa amehama. Ateba alichokuwa anakifanya ni kulichungulia goli. Kwa hiyo akachagua engo kuweka center back, ikabidi afanyeje? Amkumbatie, akamvuta jezi yake, na mwamuzi engo aliyokuwepo ilikuwa inamruhusu kuweza kuona ni tuta. Kongole kwake.
Ilikuwa ni tuta kabisa.
Clear penalty, hakuna namna, ni clear penalty, penalty ya wazi kabisa. Kongole sana kwa Ateba kwa sababu kabla ya hizo dakika Ateba nadhani alikuwa na touch kama 3 au 4 kwenye mchezo mzima. I mean kwenye zile dakika 20. Lakini alijua itafika moment atafanya tukio ambalo linaweza kuamua mechi.
Ndio.
Na yeye kutokana na experience yake na movement yake ametengeneza ile penalty. Ni penalty ambayo ilikuwa na pressure kwake kwa sababu alikuwa amecheza mechi 7 akiwa na magoli mawili, alikuwa na ukame mkubwa sana. Unajua tangu mechi na KMC alikuwa hajaingia kambani.
Yeah, alikuwa hajaingia kambani tena. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na pressure ya kuscore goli na ametulia cool as you like, kaconvert mkwaju wa penalty, Simba wamepata goli moja. Second half Pamba nadhani baada ya kuwa nyuma goli moja ndo pale mwalimu aliamua kufungua turbo yake. Unatazama watu kama kina Omari, akina Saleh, unatazama George Mpole muda mwingi wanajaribu kugonga pasi fupi fupi wakiwa wanaingia kwenye zoni ya Simba na wali create nafasi.
Ndio. Ndio.
Kuna nafasi moja nadhani Mwashiga alipiga, kwa bahati mbaya golikipa wa Simba akawa ameucheza ule mpira and then walipata nafasi nadhani ni Oluchum, ilikuwa ni nafasi ya wazi, umeona ilikuwa ni header nadhani ni mpira wa kona ulipigwa akaupalaza juu, angeweza kutulia, angeweza kufanya vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku Simba wamefanikiwa kushinda.
Ndio.
Ninachopenda zaidi ni rotation ya mwalimu, na mwalimu anafanya wachezaji wake kushine kiukweli uwanjani. Ukitazama leo mwalimu alimhitaji Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua kucheza ndani kabisa shimoni kama namba 10 wawili.
Ndio.
And then Chasambi alikuwa anamtaka muda mwingi pia kuwa wide upande wa kulia, lakini alikuwa na license ya kwenda kushoto na kulia, lakini muda mwingi alikuwa kulia kwenye channel.
Okay.
And then anachokifanya anamwambia Nouma, we muda wote utatakiwa kuoverlap kwa sababu pembeni sina winga. Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu wote hawatocheza pembeni. Kwa hiyo ule upana wote wa uwanja upande wa kushoto utakuwa ni wa kwako. Kwa hiyo anachokifanya Nouma akitoka kwenye sehemu yake, Fabrice Ngoma ndo anakwenda kuweka cover.
Hapo hapo Fab anakwenda kuweka cover pale akitoka Nouma pale, lakini tukirudi hapa uchambuzi unaendelea. Kuna bao pale walifunga Pamba pale. Vyo Nouma alikuwa akisogea, nafasi yake inakuwa covered vizuri kabisa. Tuendelee hapo kabla sijampigia hapo mwenyekiti wa Pamba Diku Kutecha juu ya kipondo cha leo kutoka kwa mnyama.
Ya, kwa sababu Nouma ni mzuri kwenda mbele na ana kasi. So mwalimu
Ndio.
this season Mechi zote ambazo Simba wamekwenda mkoani, achana na mechi ambayo ilicheza na KMC. Mechi na KMC, KMC ndo alikuwa nyumbani, lakini uwanja si ule ule.
Ndio.
Mechi ambazo Simba wamekwenda mkoani zote wameshinda goli 1-0. Nadhani sasa hivi Coach Fadlu atakuwa anazungumza na vijana wake kwenye dressing room. Naambia guys, tunashinda mechi. Tunashinda nyumbani, tunashinda ugenini. Ugenini tumeshinda mechi 5 mfululizo. Lakini nahitaji tujifunze jinsi ya kuua mechi za ugenini. Kuua mechi za ugenini. Mtu anaweza kukwambia okay, bora pointi 3. Lakini kuna muda hata hilo goli moja haulipati.
Lakini hawaja concede, hawaruhusu.
Kuna muda unaweza unajua mechi zote ambazo Simba wameshinda 1-0, sio kama wapinzani hawapati nafasi. Wanapata, lakini ndio hivyo matokeo utakuja kuyazungumzia baadaye ya magoli sijui nini. Unapopata goli moja, make sure unatafuta goli la pili ili kuua mechi mapema. Simba bado wanashindwa kuua mechi za ugenini, kitu ambacho ni riski kubwa sana. Kwa hiyo mwalimu atakuwa anawaambia okay, tunapata matokeo lakini lazima tujifunze jinsi ya kuua mechi za ugenini. Hiyo ni must. Unaweza ukawa unaongoza goli 1-0. Dakika 80 mtu anajitwisha kichwa, tayari umedondosha alama. Leo mwalimu alikuwa under pressure, second half amecheza vibaya Simba, ikabidi mwalimu amalize na back 3, akamuingiza Hamza, ana Hamza, ana Che Malone, ana Chamou Karaboue, analinda goli moja. Ni pressure. Kwa hiyo lazima wajifunze jinsi ya kuua mechi za ugenini. Hii itawasaidia kwenye mbio za ubingwa.
Tupo na Leon Bet na chimbo la kasino ni moja tu, kama unasikiliza kuliko kuingia.
External factors. It's very important to do the talking on the pitch. That's what the players did today. In very difficult pitch, very difficult circumstances, but they fought, they came through and got the 3 points. It was important for him, and that is the camaraderie, the team spirit in the team. Ahoua normally takes the penalty. We knew Ateba was going through a bit of a dip, and Ahoua said, you take the penalty, and man of the match performance by Ateba, and that's what we need. We need our entire squad because games like these, you need a certain type of player, and other matches like the one on Wednesday, Benjamin Mkapa, we perhaps need another. It was important to get the 3 points, no matter how, no matter what. And as we saw, the pitch was getting more soggy and more wet and more heavy. We made a lot of changes in the second half because if you play on such a pitch, you're slipping, it's groin injuries, it's difficult conditions. And that's why we brought fresh players on for that reason, number one. And of course, reason number two, we've got a big game on Wednesday, and we need fresh players. We need everybody available for that match.
Naam, wanahitaji kila mtu awe tayari kwa ajili ya mechi inayofuata siku ya Jumatano kimataifa. Minziro kwa upande wa Pamba alikuwa na haya ya kusema.
At least tulijaribu maintain game kwa sababu najua mechi kwa mechi ambayo kama nilivyosema hapo awali kwamba nakutana na timu ambayo ni kubwa, pia wanafanya usajili mzuri, lakini yote kwa yote nashukuru na pamoja na wangu wameweza kutimiza kwa kiasi fulani, lakini bado pengine sijui, labda pengine ile penalty ya mapema kidogo ilituchanganya kidogo, lakini baadaye tulikaa sawa, tukapambana hadi mwisho, kisha matokeo ndio kama hivyo ilitokea. Ilikuwa hakuna namna, lazima tutafute goli, tusafishe goli au tusafishe goli tupate goli la pili, tusafishe goli tupate goli la pili. It means kwamba lazima tujilipue, lazima tujilipue kwa sababu kuongeza washambuliaji watatu kule mbele, yaani kiasi fulani imesaidia kwa sababu watu angalau tumejaribu kushambulia, lakini hivyo game ndio imesha kubwa ni kwamba mimi na believe kwamba wachezaji wangu kwa fit, of course kabisa sana kwenye contact sana. Kwa hiyo nategemea hizi mechi ambazo zinakuja baada ya kushambulia kutakuwa magoli. Na lazima naamini magoli yatapatikana. Kubwa kusupport watu wa Pamba, watu wa Mwanza, kwa support team, mwisho wa siku tutoke chini tuende juu.
Asante sana. Huyo ni Minziro akizungumza baada ya mchezo huo ambapo leo wekundu wa Msimbazi Simba wakimkanda Pamba Tupi Salinda wanakaweka mwawa wakiwekewa leo 1-0 kabisa pale. Simba wanazidi kuongoza kule juu tena kwa mpigo zaidi, wakiongoza juu kwenye kilele. Na ukitazama mechi yao inayofuata ukiachana na mechi ya kimataifa, Simba sasa watakwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars.
Ya Mheshimiwa Mwigulu.
Ni ya kwake. Hiyo itakuwa vita hiyo. Itakuwa vita hiyo. Hiyo hataki msaada. Hiyo hataki msaada. Hiyo anapambana nayo mwenyewe. Sasa msimamo wa Simba kwa sasa hivi na inamuongezea kitu gani? Lakini before hiyo nilitaka tuzungumzie goli Pamba kabla kuna goli liliingia, lakini mwamuzi alikuwa ameshapuliza na watu wengi wametoa maoni yao. Watu wengine wanasubiri kusikia wachambuzi mnasemaje. Kipa wa Simba alifanyiwa madhambi pale ama haikuwa fauli?
Nadhani mwamuzi alijichanganya kwa sababu wakati Camara anakwenda kupanchi mpira aligongana na Okejepha, na wakati anagongana na Okejepha mwamuzi Katanga alipuliza filimbi akiashiria ni free kick kwamba golikipa wa Simba Camara amechezewa madhambi.
Okay.
Kosa lake liko pale. Kwa nini hakuona vizuri kwamba Camara na Okejepha wamejigonga wao kwa wao, mchezaji wa Pamba alikuwa pembeni, ndipo lilipokuwa kosa lake. Lakini baada ya filimbi kupigwa, ule mpira ambao ulikuwa punched na Camara ulikwenda moja kwa moja kwa center back wa Pamba ambaye ni Oruchum, akaenda kuconnect na kichwa cha Kuchumpa ambacho kimekwenda moja kwa moja kufanyaje?
Kuingia.
Kuingia ndani. Kwa hiyo kimsingi kama mwamuzi angeona vizuri, ila haikutakiwa kuwa foul kwa Camara. Ilibidi mchezo uendelee na you never know Oruchum angefunga. Lakini ukitazama kwangu mimi sio goli kwa sababu mwamuzi alipuliza kabla ya Oruchum kufanyaje?
Kufanya kupiga.
Kufunga.
Okay, ndio.
Yani yeye alipuliza mapema baada ya lile tukio la Camara na Okejepha. Lakini kimsingi ukiangalia tukio lenyewe sio faulo. Mwamuzi alitakiwa kupeta kwa sababu Okejepha na golikipa wa Simba walichezeana wao kwa wao madhambi. Kwa hiyo ilibidi aiache mwamuzi, lakini amezingua kwa kupuliza kipenga mapema. Lakini mfungaji wa goli alifunga wakati filimbi shalia. Filimbi kishalia ni goli hilo.
Sio goli.
Filimbi kishalia sio goli.
Sio goli.
Yeah.
Jacqueline.